Naitwa Anaf Saleh Karama. Niko hapa kama ni mwakilishi wa Slough Fundraising Foundation ya UK. Wenzetu wa UK wamejitolea msaada huu kwa support wa Zanzibari ambao wameathirika na janga hili la corona kwa kuleta vifaa vya matibabu ambavyo vitakavyowasaidia wauguzi wetu kufanya kazi yao kwa salama. Kwa hivyo tuko hapa nawakilisha msaada huu kwa Dr. Naufal ili avipeleke pale panapohusika kwenye vituo vinapohusika. Kwa hivyo pia hii ni step ya kwanza tu, lakini step ya pili wako pia wanajitayarisha kuja kuwasupport wale ambao familia zilizoathirika na hii janga hili la corona. Lengo kubwa la taasisi hii ni kwamba wamejiunga kwa ajili ya kuwasaidia Wazanzibari wenzao ambao wamefikwa na janga hili la corona. Kwa hivyo kama nilivyosema hapo mwanzo, hii ni stage ya kwanza, lakini stage ya pili pia itaendelea kwenye kusaidia wale walioathirika na janga hili la corona. Lakini pia katika vitu tulivyovitoa, mbali ya medical items tulizozitoa, lakini pia kuna maji ambayo karibia katuni 100 yamekuja ya lita 1.5 ambayo yatakabidhishwa kwenye taasisi hii ili kuwasaidia wale waathirika hawa wa corona. Pia lengo jingine la taasisi hii ni kuwashajihisha wale ambao wazawa waliokuwepo UK na wao kuwasaidia wenzao wa Zanzibar walioathirika na hili janga, na pia kuwapa support zaidi ya wale Wazanzibari waliokuwepo huku Zanzibar.
Leo tumepokea msaada mwingine kutoka kwa ndugu zetu Wazanzibari wanaoishi Uingereza, mtaa wa Slough. Kwa hivyo tumeupokea na tumepokea mask hizi FFP2 250. Tumepokea boxes za mask hizi za kuvaa za surgical 10. Tumepokea scrub 19. Tumepokea thermoscanner 2 na tumepokea PPE, personal protective equipment, zitakuwa 30 nafikiri. Kwa hivyo tunawashukuru sana, na huu uwe mwanzo tu, kwa sababu mpaka siku ambayo serikali itasema hili janga limemalizika, ndio pale tunaweza kusema alhamdulillah, na sisi tutapumzika, kwa sababu tangu tunavyosema huko nyuma na leo tunaendelea kusema kuwa hivi vifaa vyote ambavyo tumevipokea vitakuwa vinamalizika, kwa sababu vitatumiwa, na hivi kikawaida vinatakiwa vitumiwe kwa muda tu. Huwezi ukavaa hii mask zaidi ya siku moja, huwezi ukavaa hii mask zaidi ya wiki moja. Kwa hivyo ina maana baada ya wiki hizi mask zinawezekana zikawa zinahitajika tena. Kwa hivyo hii flow ya misaada tunaiomba iwe inaendelea, na sisi kama kawaida ya hospital na mkurugenzi mtendaji wa hospitali na Wizara ya Afya tutapeleka huu mzigo kwao, alafu wao watatusaidia kuwa wapi hasa kunahitajika hivi vifaa, alafu tutavipeleka. Kwa hivyo tunakushukuruni sana, na tunajua kila mmoja, kila Mzanzibari aliyepo popote duniani, hili tatizo la corona kwa Wazanzibari limemgusa, na huu ndio umoja wetu, na hii ndio tofauti ya Wazanzibari pengine na nchi nyingine. Sisi likimgusa mmoja tu, basi Zanzibar nzima inatetereka, na kila mtu huwa anatafuta vipi na yeye ataweza kusaidia. Na nakushukuru zaidi ni kwa serikali pia imetuachia kuwa tunaweza tukawasaidia wao katika kuzivikusanya hivi vitu, ikisha tukawapitia wao wakatuongoza wapi hivi vifaa tuvipeleke. Kwa hivyo tunakushukuruni sana, na vitatumika inshallah kama inavyostahili.